Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana amefanya jambo ambalo kidogo tunaweza kusema kwamba limewafanya watu wahisi kama vile ana mambo ya vijembe kidogo. Umeona amempiga kijembe leo wazi. Hiki ni kijembe direct ambacho kinaonekana kabisa kwamba kinamhusu Diamond Platnumz, na peji zimeripuka huko mitandaoni kuhusiana na hii issue ambayo Harmonize ameizungumza dhidi ya Diamond Platnumz. Kwamba Harmonize bwana, tunafahamu kwamba kama nilivyokuambia katika video iliyopita kwamba Harmonize alienda Kahama kwa ajili ya kwenda kuperform katika show ya uzinduzi wa duka la Fred, na katika uzinduzi huo ni kwamba alifanya show nzuri tu, kila kitu kilienda sawa na mambo mengine yote tumeshakava katika video zilizopita. Kwa hiyo obviously kama uko karibu na channel yetu utakuwa unaelewa kitu ambacho ninachokizungumza hapa, na kama bado kuna habari zinakupita hakikisha umesubscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo zina trend huko mitandaoni. So kitu ambacho kimemkuta Harmonize bwana ni kwamba Harmonize ameperform. Baada ya kuperform ni kwamba akarudi, wakati amemaliza, alivyoshuka tu jukwaani, Konde akawa anatembea kwenda hotelini. Unaona? Harmonize kwenda hotelini alienda kwa miguu na watu walikuwa wamejaa, wanamkimbilia. Kwa hiyo mabouncer walikuwepo pembeni wanamlinda Harmonize, alafu watu walikuwa ni wengi wanamkimbilia Harmonize, alafu yeye mwenyewe Harmonize alikuwa anaendesha baiskeli kurudi hotelini. Sasa ile situation ni kwamba Harmonize naye pia alikuwa amevaa kofia. Sasa kulikuwa kuna mambo yameresemble kidogo na kitu ambacho kilimkuta Diamond Platnumz, kama unakumbuka vizuri, kule Dodoma katika show ya Wasafi Festival mkoani Dodoma wiki moja iliyopita, ni kwamba Diamond bwana alikwapuliwa kofia. Wakati katika purukushane zile za kupita pita kwa wananchi pale, mabouncer kidogo alizubaa, kuna mtu akanyakua kofia ya Diamond Platnumz kichwani kwake, na ikawa ni bonge moja la story, kwa sababu Diamond alikomaa kweli kweli, anaitaka kofia yake, mpaka akamwambia kabisa Onesmo Rupia ambaye ndo bodyguard wake, akamwambia kwamba Onesmo, usirudi bila kofia, nguo nilizozibeba zote zina match na ile kofia, lazima niipate. So kweli ile kofia ikapatikana, lakini ilikuwa ni tayari ikawa ni story kubwa sana. Kuna watu wakawa wanamsifia, kuna watu wakawa wamecheka tu kuhusiana na hiyo situation yote kwa ujumla. Kuna watu wakawa wanamkandia Diamond kwamba umeshindwa kudai bilioni 4 ulizodhulumiwa kwenye kununua jeti kama ulivyosema, unakuja kudai kofia Dodoma. So mambo yalikuwa ni mengi. Sasa Harmonize naye ni kwamba yeye naye pia wakati amemaliza perform pale, akashuka akapanda baiskeli akawa anaendesha, watu wakawa nyuma wanamkimbilia, na yeye pia alikuwa amevaa kofia kichwani. Lakini kilichotokea ni kwamba Harmonize yeye hajakwapuliwa kofia. Sasa kitu ambacho amekuja kukizungumza Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram leo katika Insta story pale juu, ndio kitu ambacho kimekuja kuibua mijadala mingine mizito kwelikweli huku mitandaoni kuhusiana na kitu ambacho exactly ambacho ameandika Harmonize. Harmonize ameandika hivi kwamba no one can steal your cape when they really love you. Alafu akaweka pale emoji za kucheka. Umeona? Narudia. Harmonize amesema kwamba no one can steal your cape when they really love you. Umeona? Yaani akiwa anamaanisha kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akakuibia kofia yako iwapo kama wanakupenda kweli. Umeona? Kwa hiyo ina maana kwamba Diamond ameibiwa kofia kwa sababu watu hawampendi. Hiyo ndio feedback ambayo tumeipata kutokana na hii post ambayo ameiweka hapo Harmonize. Kwa hiyo ina maana kwamba mtu ambaye aliibiwa kofia juzi alikuwa ni Diamond. Yeye ameenda naye pia kwenye umati wa watu, wananchi hawajamuibia kofia. Kwa hiyo inamaanisha kwamba yeye wananchi wanamkubali, ndio maana hawajamkwapulia kofia. Lakini Diamond aliyekwapuliwa kofia na wananchi ni kwa sababu wananchi hawamkubali. So hicho ndio kitu ambacho amekiandika hapo, nimejaribu tu kufafanua. Kwa hiyo ameandika hapo kwa lugha ya Kiingereza kwamba hakuna mtu anaweza kukuibia kofia yako iwapo kama wanakupenda kweli, au kwa Kiingereza ameandika kwamba no one can steal your cap if they really love you. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa huku mitandaoni bwana, page ni nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano, kuna page hapa wamekuja wameandika kwamba hakuna wa kukuibia kofia kama wanakupenda kweli. Hayo ni maneno ya Harmonize. Alafu akaja akaelezea hapa kwamba Harmonize ametupa kijembe kwenda kwa Diamond Platnumz akiwa anasema kwamba kama wanakupenda kweli hawawezi kukuibia kofia. Unaona bwana. So hiyo ni page moja wameandika hivyo. Ngoja tucheki page nyingine wameripoti vipi hili swala. Kuna page hapa wameandika kwamba bwana, kama wanakupenda kweli hawawezi kuibia kofia. Hapo akasema kwamba huo ndio ujumbe wa Harmonize ambao ameuandika, ambao umeonekana kama vile ni kijembe kwenda kwa Diamond kutokana na situation ambayo imemkuta Diamond wiki moja iliyopita baada ya yeye kuibiwa kofia na wananchi. Page nyingine hii hapa wamekuja wameandika kwamba wameandika the same thing. Umeona bwana? So hiyo ndo story ambavyo imekuja kuripotiwa siku hii ya leo. Sasa Ngoja tucheki comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na ujumbe huo ambao umeonekana kama vile ni kijembe kwenda kwa Diamond Platnumz baada ya hii issue. Kwa mfano kuna mtu hapa amekuja au hapa Simba Morogoro underscore amesema kwamba bwana, sasa kama una MBA nani achukue kofia yako? Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, album versus kofia. Kama upo upande wa kofia gonga like. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa City Boy TZ amesema kwamba bwana, kwa namna hiyo kofia ilienda mjini kuliko albamu yake huyu jamaa. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, lazima angetetea albamu yake kwa sababu albamu yake ilizimwa na kofia. Huo ni Msodoki KE ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba Tanzaniano 0 amesema kwamba bwana, siku Nasibu akistaafu game na huyu jamaa anapotea kimziki. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Esa Hof amesema kwamba bwana, kiukweli ninavyomjua Diamond hatomjibu sasa hivi, ila atakuja kumjibu kwa vitendo, subirini muone. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Lakini kuna mtu mwingine anasema bwana, lazima umseme Simba, yani simple tu mwenetu, album ilipooza sana, kofia ya Diamond ilitrend kuliko album yako. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, ni kweli. Kwa mtu anasema bwana, ni kweli kabisa, yani nimeamini kabisa kwamba Mondi ndio kiki hapa mjini, yani hapa Bongo Mondi ndio kiki. Hebu angalieni kofia yake inazungumziwa mpaka hii leo. Umeona bwana. Kwa mtu mwingine anasema kwamba kwani huyu, kwani ni uongo? Huyu anaitwa Iman you know ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Innocent amesema kwamba bwana, mpaka leo siamini kama jamaa bado anakosa adabu kiasi hiki, au hii issue ameiplani, au ili bifu ameliplani wenyewe wafanye hivi makusudi. Kwa mtu hapa anaitwa M Voice underscore amesema kwamba bwana, kweli naamini kabisa kwamba akili sio nywele na kila mtu ana za kwake. Huyu jamaa ni mfupi sana na ndio maana haya yanatokea. Haya, kwa mtu hapa anaitwa Kayamo Geoffrey amekuja amecomment ameandika kwamba sasa wewe Harmonize nani wa kukuibia kofia hizo za bei ndogo bwana? Kuna mtu amekuja amecomment hivyo. Umeona bwana? Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba wanaume mnakuaje na vijembe muda wote, si bora mvae dela. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, ukweli ni mchungu, ila tu ni kwamba show ya Dodoma ilibuma, kilicho trend ni kofia za Kariakoo. Wamekuja kudondosha dongo, na hili ni dongo ambalo linamhusu Diamond. Anadai kwamba show ya Diamond kule Dodoma ilibuma, kilicho trend ni kofia yake tu, watu hawakuwa na habari hata na show yake. Kuna wengine pia wanasema kwamba album ya Harmonize imepotea, yani imepotezwa na issue ya kofia, yani kofia ilikuwa inazungumziwa kuliko album ya Konde Boy. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba huyu jamaa ana vituko sana. Golden Boy Magnifito amesema kwamba bwana, kofia inashindana na album. Hatimaye na yeye pia ameamua kukubali kwamba kofia ya Diamond ilikuwa kiboko. Yeah, so hivyo ndivyo situation jinsi ilivyo kuhusiana na hizi issue, ni kwamba kila mtu ana maoni yake. Na kitu kipi ambacho hapa tumekipata ni kwamba kuna wadau hapa kwenye comment wamekuja wamezungumzia kwamba kofia ya Diamond Platnumz ilitrend kuliko album ya Harmonize. Yaani album ya Harmonize ilipotezwa na issue ya kofia ya Diamond kule Dodoma. Hiyo moja, lakini pia vile vile kama unahisi ni kweli, hebu weka maoni yako hapo chini kwamba je, kofia ya Diamond ilitrend kuliko album ya Konde Boy ambayo inakwenda kwa jina la Visit Bongo. Au kitu kingine ambacho hapa wadau wamecomment wameandika kwamba show ya Diamond pia ilibuma, yani kilichokuwa kinazungumziwa sio show ya Diamond ambayo alienda kuifanya kule Dodoma, kilichozungumziwa zaidi ni kofia. So ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako na wewe pia hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.